Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Siku ya tarehe 14 mwezi huu wa 8 2023 majira ya usiku, Faida Online TV tuliripoti taarifa kuhusiana swala zima la kuungua kwa bweni la wasichana katika shule ya sekondari ya Sabasaba iliyopo hapa manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara. Lakini leo tumebisha hodi moja kwa moja kwenye ofisi hizi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kituo cha Mtwara kwa ajili ya kuweza kupata ufafanuzi zaidi hasa kwenye swala zima la nini chanzo cha moto huo. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Tafadhali baki nami.
Kwa majina naitwa Mrakibu Msaidizi Daniel Miala, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mtwara. Jana tarehe 14 majira ya saa 2 usiku tulipata tukio la moto ambapo moto ulitokea katika shule ya Sabasaba iliyopo Mtwara mjini. Ni shule ambayo ina mchanganyiko wa kutwa wa kike na watoto wa kiume. Baada ya kupata tukio hilo, wito huo, askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulifanikiwa kwenda kwenye eneo la tukio katika kudhibiti huo moto. Tulipofika pale tulikuta kwa structure ile jengo liloungua ni jengo la darasa ambalo lilikuwa linatumika kwa kuhifadhia wanafunzi. Kwa kuwa wanafunzi hizi jua wanajiandaa kwa ajili ya mitihani, kwa walikuwa wameweka kama camp pale kwa ajili ya kujiandaa na masomo. Kwa hiyo tukakuta vifaa ambavyo athari ambazo zimetokea pale pamoja na kuungua kwa vitendea kazi vyao ambapo ni madaftari, zile trunkers, ya masanduku ya kuwekea vitabu, na baadhi ya nguo ambazo zilikuwepo pale na baadhi ya miundombinu mingine kama viti, vitu kama hivyo. Ila kwa madhara kwa upande wa binadamu hatukuweza kuleta madhara kwa upande wa binadamu. Ukiachana na madhara ya vifo, kwa sababu kutokea vifo, ila kutokana na hiyo tukio watoto walipata mshtuko na tulichukua jukumu la kuwapeleka hospitali, na mpaka leo asubuhi kwa taarifa ambayo tumezipata watoto wanne wamepewa huduma, wameweza kuwa discharge, ambao walikuwa kwenye hospitali ya mkoa hapa Ligula na wengine hospitali ya Likombe kule. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watoto jumla kama 6 hivyo walishatoka, kasoro mmoja ndio bado anafuatilia matibabu kwa ajili ya mshtuko. Kwa hiyo hakuweza kuungua wala kusababisha vifo, ukiachana na swala la mshtuko kwa wanafunzi hao. Kwa jana tulivyofika pale ile usiku, kama kwa mazingira yalivyokuwepo, pamoja na kuwahoji baadhi ya wahusika, kwa haraka haraka kwa taifa awali tu establish kwamba ni safu ya umeme. Ila leo asubuhi tumeenda kufanya uchunguzi tena, sababu uchunguzi kwa ni usiku, na vile tumefanya uchunguzi kushirikiana na wenzetu wa TANESCO pamoja na jeshi la polisi. Tumeweza kugundua baadhi ya vitu ambapo tumeona kwamba kuna kwenye ile jengo ile ambayo kwa limeathirika, kuna hizi pasi za kunyoshea. Hizi pasi za kunyoshea tulikuta pale kama pasi zilikuwa 4 na za mikaa za kutumia mkaa. Sasa tumeangalia chanzo, sehemu ambayo ilikuwa imeungua sana ni sehemu ambayo pasi ilikuwepo kule. Kwa hiyo tumekuja na kuangusa, uchunguzi bado unaendelea na kwa mazingira hayo, na asilimia kubwa kwamba tukio itakuwa ni hizo pasi za mkaa ambazo zilikuwa zinatumika katika kunyoshea. Kwa haraka haraka vitu vilivyookolewa ni pamoja na baadhi ya materials au vifaa vya wanafunzi, kwa pamoja na madaftari yalikuwepo, matrankas, hizo nguo ambazo za kubebeka kwa haraka, baadhi ya furnitures, meza, viti, vitu kama hivyo. Ila wito wangu kwanza kwa wananchi, waendelee kutoa taarifa kwa wakati, hususan kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa namba yetu ya dharura hiyo 114. Inapotokea tukio ya moto kama hayo tupate taarifa za wakati na tuweze kufika. Kingine na ushauri wangu kwa wamiliki wa hizi shule na wamiliki wote, wahakikishe kwamba vile vifaa ambavyo vinakataliwa au vinazuiliwa kwenda kutumika mashuleni, hususan mashule za bweni haya, kwa mfano labda matumizi ambayo sio sahihi ya hizo pasi, labda matumizi sahihi ya umeme na matumizi mengine ya kibinadamu ambayo ni hatarishi, waweze kuepuka katika kuwakataza wanafunzi na vile kutoa elimu madhara ya kutumia hivyo vifaa, kwa sababu sisi jeshi kama Zimamoto na Uokoaji tunatoa elimu sana kuhusiana na matumizi sahihi ya vifaa vya umeme na ili kuepuka majanga ya moto. Kwa upande wa walimu, matrons walikuwa shule wote kwa pamoja washirikiane katika kuhakikisha hii elimu inatolewa kwa ufasaha, waweze wote kuweze kufikia kwa wanafunzi wote na kwa wazazi vile vile majumbani.
Kutoka kwenye ofisi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kituo cha Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.